Zilikuwa ni dhamana kwangu. Kura zenu ambao baadhi yenu mpo hapa ilikuwa ni dhamana kwangu. Nitailinda, kuiheshimu na kuitunza dhamana hiyo chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini haikuwa tu kwamba nipigiwe kura alafu baadaye tudisapie, baadaye tuje tuwaambie kwamba tuko kwenye chama kwa sababu tunalinda kuonekana sio wasaliti. Wananchi nyinyi kundi kubwa mlionichagua, leo mnaenda kuambiwa kwamba Aisha ni msaliti. Kwa sababu gani? Just because niliingizwa kwenye kundi linaitwa G55, a WhatsApp group. Chama chetu kinaamini kwenye matumizi ya kimtandao wa kijamii kwa wanachama kuwasiliana, kwa wanachama kujadili. Lile group lilifunguliwa kama magroup mengine yote yanavyofunguliwaga na tunaingizwa. Nimeingizwa kwenye group, naamka asubuhi najikuta niko kwenye group. Group ambalo hakuna sehemu lilipanga kupishana na chama au lilipanga kukihujumu chama, kwa sababu tunaamini kuhujumu chama sio kutoa mawazo tofauti na chama. Nimeingia kwenye lile group, baada ya muda kadhaa nikaanza kupigiwa simu, nikasema niepushe hiyo nini dhama, nikajitoa kwenye lile group. Mimi ni mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Dodoma, mjumbe wa baraza kuu, lakini na access na viongozi. Kama kuna kitu hakiko sawa na ili group linaonekana haliko sawa, nita communicate na viongozi kwa sababu naweza kuwasiliana na hao viongozi. Tumekaa kidogo, petition ikaandikwa kwa maana ya maoni. Nimekuwa mgombea ubunge na nipo na rafiki zangu hapa ambao pia wamekuwa wagombea ubunge. Tuna group letu la wagombea ubunge. Tuliitwa na chama kwenda kutoa maoni yetu. Kuna watu wakawa wanatoa maoni yao sasa kwenye group ya wabunge mchanganyiko, na tukawa tunapishana mawazo. Kwa hiyo group likaundwa kuambiana kwa vijembe, mashambulizi tunayofuata huku, je, twende au tusiende? Just a WhatsApp group kudiscuss kwamba twende kwenye mkutano au tusiende. Baadaye tukafikia mwafaka kwenda huku kutokwenda ni matakwa ya mtu binafsi. Kwa hiyo wanaosema wasiende wasiende, wanaosema waende wafanye nini? Waende. Na ziko chats wazi kabisa. Wengine wakasema ambao hawatoenda watakiandikia chama maoni yao, kwa sababu hatuwezi kwenda kuzomewa, tunaogopa kuzomewa. Hatuwezi kwenda kuonekana tumeenda wasaliti kuvamia kikao cha watu. Kwa hiyo watu wakakubaliana wataandika maoni yao, watasubmit hayo maoni yao kwa chama, utaratibu wa kawaida kabisa. Watu wakaandika maoni yao. Yale maoni mimi sikusaini kwa sababu mimi nilikuwa naenda, na wengine waliosaini baadaye waliamua ngoja tuende. Tukaenda kwenye kile kikao. Lakini kwenye kile kikao kuna mtu alikuwa ananyanyua mkono anataka kutoa maoni yake, anazomewa, anaitwa G55. Lakini pia tulikubaliana maoni haya yasipelekwe kwenye mitandao ya kijamii, yasipelekwe kwenye social media, sorry, yasipelekwe kwenye hizi medias, maoni haya yabaki kwa maoni ya ndani. Maoni yale yalivujishwa ili kufanya nini? Wanasema Waswahili, ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Back to my point, ili kurudi kutushtakia kwa Watanzania na wapiga kura kwamba sisi ni wasaliti. Wakavujisha yale maoni na majina. Hapo tayari movement, mfano mkoa wa Dodoma, na uhakika usiokuwa na shaka, movement ilikuwa ishaanza ya kumuita jina baya Aisha Madoga kwamba ni G55 anataka kupingana na chama. Maoni yale yamekuja kuwekwa hadharani, hakuna jina la Aisha Madoga. Lakini kabla ya hapo WhatsApp group imescreenshotiwa. Majina ya kwanza kwanza yalikuwa ni maadmin, lakini mimi naitwa Aisha. Yule aliye screenshot hilo, jina langu ni la kwanza, Aisha Dodoma. Yamepelekwa Twitter. Yamepelekwa Twitter. Pamoja na yote, watu wote wanasemaga sijui kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wachache, lakini pamoja na yote, it is also a platform. A platform ambayo nimejenga na kuheshimu career yangu. Nimeanza kutukanwa. Yaani from the moment ile post imepostiwa, 10 seconds to 12 seconds baadaye, message 8 zilizokuwa zinaendelea pale, I mean comments 8 zilizokuwa zinaendelea pale zilikuwa ni za kumshambulia Madoga tu. Sasa huyo mtu aliyeenda kuweka pale hakuweka kwa nia njema, kwa sababu ile si ni group la ndani, si ni group la Chadema. Watu wameamua kujitenga wazungumze ya kwao, unayapeleka kwenye mitandao ya kijamii. Ndio hayo ninayosema, maana ni mbwa unataka kumuita jina baya ili mumuue. Tumetukanwa sana. Binafsi mimi nimetukanwa sana, kwa sababu jina langu peke yake ndio lilikuwa pale. Lakini utu wangu, ukitoa tu utu wangu, mimi have nothing to do na hivyo vitu petty petty petty. Mchango wangu kwa hili taifa, mchango wangu kwa hiki chama umedhalilishwa sana kwa watu ambao kwanza ni viongozi.
Lakini pili, wana ukaribu na viongozi. Mtu aliyeenda kuweka hizo chats Twitter ni Liberatus Mwang'ombe. Liberatus Mwang'ombe is an official admin wa account za Tundu Lissu. Sasa mtu kama Liberatus Mwang'ombe anaenda kuweka vitu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii, maana yake si anawaelekeza watu kwamba silaha zinatakiwa ziende kwa watu hao, which is quite unfair. Misingi ya Chadema ni misingi ya kidemokrasia. Hata nitoe maoni ambayo hayakupendezi namna gani, ni maoni ya kidemokrasia, yanatakiwa yaheshimiwe. Wanachadema na wanasiasa waliopo ndani ya Chadema ambao wana nia ya kushinda dola, ukiingia kwenye vita hauangalii ugumu wa vita, kwa sababu ukiangalia ugumu wa vita, ukiangalia ukubwa wa adui yako, unaweza ukarudi nyuma. Kusarenda ni kushindwa kabla hujaanza. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaamini tunatakiwa tuzuie uchaguzi, na ni declare interest. Mimi ni mdau mkubwa kabisa wa kuzuia uchaguzi. Mimi ni mdau mkubwa kabisa wa kuzuia uchaguzi. Kuna watu wapo hapa, kuna nyuso naziona hapa, na nyinyi waandishi wa habari mnafahamu. Kwenye serikali za mitaa nilichokuwa nakifanya, sikuwa nacheza mdako pale. Nilikuwa nazuia uchaguzi, si ndivyo? Nilikuwa nazuia uchaguzi kwa sababu kuondoka na daftari la kupigia kura ni kuzuia uchaguzi. Kuna watu walikuwa hawasemi Chadema iingie kwenye uchaguzi kwa sababu wanataka uchaguzi wa kuwapa CCM ushindi. Lakini ni kwa sababu hawako tayari kusarenda. Wako tayari kupigana, waingie kwenye battlefield. Kama ni kufia wakafie kwenye battlefield. Nilizuia uchaguzi. Ni hekima ya mama yangu, tuna familia yangu. Lakini nilikuwa naondoka na ile daftari. Ni hekima ya dereva wangu tu, labda na kile kitenge nilichokuwa nikivaa ambacho kilikuwa kinanifanya nipige hatua ndogo ndogo. Lakini ningekuwa na suruali ningekimbia na ile daftari. Ukikimbia na daftari uchaguzi unaendelea. Si ni kuzuia uchaguzi? Sasa inakuwaje tuna judge watu ambao wanasema tuzuie uchaguzi kama ni waasi au kama ni wanahujumu chama au kama ni maadui wa Chadema, na wakati kuna mtu anasema tuingie kwenye uchaguzi huku yeye ana mpango wa kwenda kuzuia uchaguzi? Nyinyi mlikuwa mnajua kama kuna mwenyekiti wa Chadema wa mkoa anaweza kwenda kuapa kama wakala? Mlikuwa mnajua hivyo? Mwenyekiti wa mkoa anakaa pembeni siku ya uchaguzi, anazunguka kwenye vituo, ana oversee situation ya upigaji kura. Lakini mimi nilienda kuapa kama wakala, si ndivyo? Nilienda kuapa kama wakala. Mkurugenzi alitoka akaanza kusema sijui kuna watu wamevamia uchaguzi kwenye kituo, hawataki kuwepo kwenye kituo. Mimi nilikuwa kwenye kituo kisheria kama wakala, kwa sababu hiyo ilikuwa ni strategy yangu from way before. Nilikuwa nasema lazima niingie vituoni ili nione nini kinaendelea kwenye kituo, ili nikilalamika watu wajue, ili nikisema hii sio sawa watu wafanye nini. Lakini chama cha siasa kina wajibu wa kushinda uchaguzi, whether the weather. Wananchi hao tunaosema leo wanaelewa wajibu wao ni huu, waje kwenye mikutano ya hadhara, wawa hype, waseme Aisha mko sawa, wawashangilie, tujaze nyomi. Lakini jukumu la kushinda, mikakati ya kushinda uchaguzi ni ya kwenu nyinyi kama chama cha siasa. Sijui kama tunaelewana. Ni ya kwetu sisi Chadema kama chama cha siasa, ni ya kwao Chama cha Mapinduzi kama chama cha siasa. Ndio maana wameendelea kuiba. Wameshaelewa huku chini hawatakiwi na watu, lakini wameendelea kuiba kwa sababu hiyo ni strategy yao ya nini? Ya ushindi. Hayo ndo maoni yangu. Nasema hivi, tunatakiwa kama vyama vya siasa tuandae strategy ya ushindi. Hatutaki tuna kuambia tu kina nani, kina Martha, kina nani sijui. Jamani, tunazuia uchaguzi. Tunazuia uchaguzi kwa mikutano ya hadhara. Tunazuia uchaguzi kwa vitendo. Tuna mikakati ya kushinda Chama cha Mapinduzi kwa nini? Kwa kusema tu wananchi wanatunga mkono. Tuna mikakati ya kushinda uchaguzi kwa kukua na plani ambayo imenyooka, kwa kuwa na vitendo. Mimi siku zile, labda niweke tu wazi, nilichukia kwa sababu nilikuwa nimezidiwa na sikuwa najua, sikuwa na uzoefu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ule ndio ulikuwa uchaguzi wangu wa kwanza. Mwaka 2019 tulisusia uchaguzi, kwa hiyo sikuweza kuingia kwenye uchaguzi. Ule ndio ulikuwa uchaguzi wangu wa kwanza wa serikali za mitaa. Laiti ningejua uchaguzi wa serikali za mitaa ndio ulikuwa uchaguzi wa kishenzi namna ile, mimi ningeshindana na CCM jino kwa jino kuibiana nao. Mpiga kura mmoja alikuwa anaweza kupiga kura zaidi ya tatu. Uongo kweli? Kwani kwa nini nilipanic pale? Kwa sababu nilikuta dereva wangu kapiga kura, sijui nani kapiga kura, rafiki zangu wamepiga kura na hawakuwa wamejiandikisha. Sasa kama mtu umeenda kituo kimoja unapiga kura na hujajiandikisha, maana yake unaweza kuona vituo vitatu, vinne na vitano. Sasa it is a strategy to have people. Jamani, kama mtu anakuibia, unaenda kuomba ili asikuibie. Au unaenda kusema hivi nyinyi tusemeni kwamba tunapinga kuibiwa. Tukishapinga kuibiwa kwa maneno tutaacha kuibiwa.